Mwanamuziki wa Bongo Flava Dully Sykes ambaye amejipatia mafanikio makubwa katika muziki wake ameonyesha kufurahishwa na mapokezi makubwa yaliyopatikana kwa kazi yake mpya inayokwenda kwa jina la Biberon. Kazi hii ambayo pia video yake inafanya vizuri katika vituo vya television imetokea kuwa kivutio kwa watu wa rika mbalimbali hususan watoto kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, jambo ambalo linadhihirisha mafanikio na kumwongezea furaha msanii huyu. Ngoma hii ya Biberon imefanyika katika studio ya Dhahabu Records iliyo chini ya Dully Sykes mwenyewe na ilizinduliwa katika ukumbi mmoja maarufu wa starehe jijini Dar es Salaam mwezi uliopita.
Msipote, msiende mbali, goma lenu.
Kwa mujibu wa takwimu, Kenya imeanza kupata heshima katika ulimwengu wa sanaa ya uchoraji hasa baada ya kuonekana ongezeko la wanunuzi wanaokusanya kazi hizo kutoka sehemu mbalimbali duniani. Amin Abdullah, mzaliwa wa Kenya ambaye hivi sasa anaishi huko Vancouver, amekuwa akikusanya kazi hizi kutoka Afrika kwa miaka zaidi ya 25 na kwa sasa ana zaidi ya kazi 150, nyingi kati ya hizo zikiwa zimetoka nchini Kenya. Wakusanyaji wa kazi hizi za sanaa wanatazamia kuwa sanaa hii ya Kenya hivi karibuni itakuwa na umaarufu kama zile zinazotoka Afrika Kusini na Afrika Magharibi, ambapo kwa sasa kazi moja ya sanaa hii inaweza kuuzwa kwa zaidi ya dola 10,000. Ifikapo tarehe 14 Januari mwaka huu jijini Kampala watashuhudia sherehe kali inayojulikana kama The High School Kadanke Grand Finale itakayowakutanisha wanafunzi wa shule mbalimbali. Waburudishaji maarufu kutoka Uganda kama vile Papa Cidy, Keko, Big Trill pamoja na GNL Zamba watawakilisha katika sherehe hii ambayo itakuwa inafanyika mara kwa mara. Mpango huu wa The High School Kadanke Grand Finale ulizinduliwa rasmi mwaka 2011 na kupelekwa katika sehemu mbalimbali ndani ya Kampala na katika wilaya wa Wakiso. Mwigizaji Nick Cannon kutoka nchini Marekani amelazwa hospitalini huko Aspen baada ya figo zake kushindwa kufanya kazi vizuri hivi karibuni. Nick pamoja na mkewe Mariah Carey wamekuwa katika mapumziko huko Aspen, Colorado, lakini mapumziko yao yalionekana kuharibiwa na tatizo lilompata Nick katika figo yake moja, jambo lililolazimisha kufika hospitalini. Baada ya tukio hili la kuogopesha, Mariah Carey ameweka taarifa kupitia mtandao wake wa Twitter kuomba mashabiki wao kumwombea Nick apone haraka.
It's your king, it's your boy, it's C to the P. Niaje haters, just feel free. Na ni C to the P on E-Newz. Kama kawaida, burudani sehemu ya maisha tunawakilisha, na kama kawa Dominic Nyalifa anasababisha. Pua!
Yeah, ni Alhamisi safi kabisa na kama kawaida endelea kupata E-Newz, habari kali za kiburudani. Asante sana kwa wote ambao umetutumia picha zenu bomba za Hala 5. Endeleeni kutuma picha zako ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv ili ziweze kurushwa live kupitia hapa hapa kwenye E-Newz. Umekuwa nami Mary Goretti Richard, asante kwa wadhamini Tigo kukutuweka hewani. Endelea kutazama EATV na usisahau burudani ni sehemu ya maisha.